Akizindua tume hiyo, Mufti na Shehe Mkuu wa Tanzania Abubakar Zuberi amesema ana imani na tume hiyo kuwa italeta mabadiliko kwa kuwa imejumuisha watu wenye taaluma mbalimbali ikiwemo sheria ili kurahisisha utendaji kazi. Pia ametoa rai kwa baadhi ya viongozi wa Kiislamu ambao wamejimilikisha mali zilizopo chini ya BAKWATA kwa maslahi yao binafsi kuwa warudishe mali hizo.
Tunao wanawazuoni ambao tumewaweka kwa ajili ya kulinda mambo ya sheria ya dini, maana kila itakavyokuwa tunaendesha mambo wakati huo tunachunga dini ikoje. Kwa hiyo tunao Sheikh Isa Athmani ambaye ni mjumbe wa Baraza la Ulama, yuko chini yangu katika ofisi ya Mufti. Alafu tunao wataalamu wengi tu, tuna mwanasheria aliyebobea tunaye hapa, mwanasheria aliyebobea tunaye, na tuna mtu ambaye ni mwanasheria anayehusiana na masuala ya mikataba tu. Mikataba inakwenda vipi, watu wanafungaje mikataba, mkataba gani ni sahihi, mkataba gani sio sahihi. Mtu wa namna hiyo tunaye katika hii tume. Lakini tuna wataalamu vile vile wa masuala mbalimbali wamo ndani ya tume hii. Kwa hiyo ni tume ambayo kwamba imekamilika na haina wasiwasi wowote. Matarajio yangu ni kwamba hii tume ya maboresho itatuletea natija kubwa sana huko baadaye.
Naye mwenyekiti wa tume hiyo Sheikh Isa Osman Isa amelishukuru baraza hilo kwa kumchagua na kuahidi kuwa tume itafanya kazi kwa kufuata maelekezo ya dini na kuleta ustawi kwenye jamii ya Waislamu nchini.
Matarajio ni yale yale ambayo Mheshimiwa Mufti amesema, na sisi tutafanya kwa jitihada zetu kuhakikisha yale yanayotarajiwa yanaweza kufikiwa kwa maslahi mapana ya baraza na Waislamu kwa ujumla pamoja na Watanzania wote kwa ujumla, kwa sababu zile ambazo ni mali za umma, ndio hizo Mufti amezungumza za wakfu, lazima zibaki katika sura hiyo na manufaa yake yaende kwa wale waliokusudiwa. Kwa hivyo yote hayo kwa ujumla, pamoja na maboresho ya vyanzo vipya katika baraza kuendana na wakati tulionao sasa. Mheshimiwa Mufti ameliangalia hilo kwamba huko nyuma na sasa na tunakokwenda ni tofauti. Kwa hiyo kunahitaji approach mpya, mwelekeo mpya, kutambua fursa mpya zilizopo, kuadresi yale ya zamani ambayo hayaendani na sasa, ili baraza sasa liweze kwenda sawasawa na kuingia kwenye hiyo karne inayofuata kwa kuadresi yale yote ambayo yanaihusu jamii ya Waislamu katika nchi yetu.
Nikiripoti kutokea hapa jijini Dar es Salaam, mimi ni Glory Mbwilo wa Mlimani TV, Elimu Kwanza.